Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Tumetembelea vituo vya mafuta mbalimbali, tumejionea kuna ambao wanalipa vizuri, lakini kuna ambao hawalipi kabisa, na kuna ambao pia wanalipa kidogo kidogo. Lakini pia leo ilikuwa ni zoezi maalum kwa ajili ya kuelimisha juu ya ulipaji wa kodi ya huduma service levy, ambayo pesa hii tumewaelewesha kwamba sio kwamba wao ndio wanailipa hii kodi, isipokuwa ipo imejumlishwa kwenye bei za EWURA, ambapo pesa hii inalipwa na yule mtu ambaye ananunua mafuta, kwamba katika bei zile za EWURA wameainisha kabisa kwa kila lita moja ya petroli pale tunatakiwa kulipwa shilingi 5.29, shilingi 5.29 kwa kila lita moja. Lakini kwa swala la diesel tunatakiwa kulipwa shilingi 5.28 kwa kila lita moja ambayo mteja anakuwa amenunua. Lakini pia tunatakiwa kulipwa shilingi 4.25 kwa kila lita moja ya mafuta ya taa ambayo mteja anakuwa amenunua. Hivyo tu ni wasihi wakazi wa manispaa ya Morogoro tuendelee kulipa kodi bila kushurutishwa kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Morogoro. Lakini pia katika zoezi hili tumeona kuna baadhi ya mabasi yanaweka abiria kwenye vituo vya mafuta na kufanya kama ndio stendi zao kwa kukwepa kuingia kwenye stendi kuu ya Msamvu.
Tumeongozwa na hawa watu kwamba sisi tunakuja kupandia huku, kwamba gari hili haliingii stendi, linakuja hapa.
Asante.
Ndicho
Asante.
Wewe gari haijaingia stendi ya.
tulichoambiwa sisi.
Asante.
Sema namuuliza tiketi yake, atuoneshe tiketi ya stendi. Wewe tiketi ya stendi kwa.
Tiketi yangu ya stendi ya hapa hii hapa, namsindikiza mdogo wangu ndiye anakuja
Ndio, si yenyewe tu.
Hapana,
Shida tukawabane dereva na nani, kwa nini wameleta gari huku badala ya kuingiza stendi?
Kuna abiria tumewakuta wamekaa hapa na mizigo yao wakisubiri magari yapite ili waweze kuingia. Hii ni kwa ajili ya kukwepa ushuru. Lakini pia tumeona ni hatari, kuna baadhi ya magari yanajaza mafuta kwenye sheli yakiwa na abiria ndani. BBC mulikeni ile abiria wako ndani, gari inajaza mafuta.
Haipo hiyo.
Inaruhusiwa?
Itakuwa sasa abiria kule aje hapa anaweka mafuta hapa. Sheria.
Inaruhusiwa hiyo kisheria?
Maana watu kuru hawa wote ni
Hii ni hatari kabisa kabisa kabisa. Mimi ni wasihi tu wenye mabasi wote wanaopita manispaa ya Morogoro wafate sheria na kanuni na taratibu ambazo zipo kwenye manispaa yetu ya Morogoro. Magari yote yaingie stendi ya Msamvu na watu yasimame hata kwa dakika 10, watu waweze kujisaidia, mwenye kuweza kununua kitu chake aweze kununua. Lakini hapa magari nimeona yanakimbia kimbia na pia kuwawaisha waisha abiria, hii haipendezi kabisa na ni hatari sana. Kwa mfano hapa ikitokea moto kwenye kituo cha mafuta, abiria wamekaa hapa, wamama wana watoto, kuna wazee, kuna wagonjwa, wataweza kweli kukimbia? Hii haipendezi kabisa kabisa kabisa. Pia tutashirikiana na taasisi zingine kama polisi ili tuweze kulikomesha swala hili kwa manispaa ya Morogoro.
Kama alivyosema mkurugenzi, baadhi ya vituo wanapakia wanaweka mafuta kwenye mabasi kukiwa na abiria ndani, jambo ambalo ni hatari, ni kinyume cha sheria. Lakini pia tumefuatilia maeneo ya maegesho, kwani vituo vingi maeneo ya kuosha magari, kwani vituo vingi vina maeneo haya ya kuosha magari. Tumekutana na changamoto mbalimbali zikiwemo baadhi ya maeneo kutokuwa na leseni za biashara, lakini baadhi ya maeneo vile vile kutokuwa katika hali nzuri kiafya. Sasa tumetoa maelekezo ambayo wenye wamiliki wanatakiwa kuyatekeleza ili kuhakikisha kwamba huduma inatolewa katika hali bora, lakini vile vile kodi za serikali zinalipwa kwa mujibu wa sheria. Tunachojaribu kukijenga ni compliance, yani utayari wa watu kulipa kodi. Labda niseme tu kwamba jambo hili litakuwa ni endelevu kwenye vituo vya mafuta vilivyobaki, lakini vile vile maeneo mengine yote ambayo yanahusisha kodi za serikali zinazokusanywa na Manispaa ya Morogoro.